Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kabla ya hili huwa Bwana akauone mkono wako.
Tunaomba hivi, nendeni kazi kwa ajili ya mambo ya kupigana, msipigane.
Kwani wawazuie wangewapa tu, kwani kuzika nini? Kwani ni nyama? Ah.
Jamani, kwani mtu akizika atakula?
Kwani atakula mama na nini? Mimi nashangaa.
Alafu mtu unamjua kuanzia siku nyingi yuko na mtu.
Huyo mama ameshaenda makaburini na wameshamfukia sasa bwana.
Hata wakifukia, sisi tutafanya ibada yetu pekee.
Asante. Naomba msimamizi wa ndoa wa mama wa msimamizi wa ndoa Charles, msimamizi wa ndoa marehemu, niombe tuweke upande huo ili tupate picha kwa ndugu zetu. Naomba mwakilishi wa jumuiya.
Akili zake anazijua mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba maua mashada yaliyoko kwenye pickup pale hakikisha yanaletwa hapa. Naomba tafadhali mashada yaliyoko kwenye pickup, kina mama majirani, naomba muweze kuyaweka. Naomba mashada yaliyoko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu wachungaji watakamilisha na baadaye tutaendelea na zoezi lililoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo gumu kwa Mwenyezi Mungu kama ambavyo tumesikia, lakini pia Mungu wetu ndiye anayebariki na Mungu ndiye ambaye anatenda. Naomba tafadhali. Asante. Asante. Niombe Aziza uketi. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen. Haleluya. Tembea na Yesu.
Kama ni ua tumeshaweka.
Sogea.
Kuna shida gani? Ushindi tumemaliza, ushindi ni wetu. Sasa Mungu ni mwema.
Hatukuja kwenye mashindano lakini tumekuja kumzika mpendwa wetu.
Kabisa.
Basi.
Mwambie aje afungue gari.
Sasa simuite
Anakuja Asimini aje asiongee kwanza.
Mheshimiwa Catherine, unaweza kuongea chochote?
Usaga hazijakutosha. Niongee nini sasa?
Chochote tu.
Na majozi nimefiwa, nitaongea nini?
Yes.
Labda chochote tu ambacho unaweza kuzungumza.
Na majozi. Na majozi nimefiwa, sina cha kuongea.
Lakini tunaona mke mwenzao amerusha ile shada ambayo umeweka, hiyo ni ina tafsiri nini?
No comment.
Kashatimiza wajibu wake. Ndo kashaweka. Keshaweka ua, ameshamzika mpendwa wake, tunasubiri.